J1 visa. J1 visa ni visa ingine inakuaga watu wengi hupewa J1 visa, watu wa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. Ni kavisa kanapeanagwa sana. Na ni kavisa watu wajuangi juu kamejificha. Ni kavisa kanaweza leta watu wengi sana. Wacha ni share screen tuanze tuchapachape hii story alafu maisha iendelee. Maisha iendelee bana. Haya. Bridge. By the way, kama kuna program waga ina manage J1 program ni inaitwa Bridge USA. Bridge USA inafanya kazi na USCIS. Fanya kazi na USCIS ku make sure nini. So kama uko TikTok, by the way, hautaona screen, lakini utasikia ile kitu ninasema. Watu wa YouTube wataona nini yangu. Wataona screen. Aya. Uto ni tudogo ama wacha nifanye ikuwe kubwa kidogo. Sawa. Aya. So J1 visa ni an exchange visa. J1 visa ni an exchange visa. Usually inaletaga watu hapa hivi, inakuleta hapa, inataka kuexchange hizo cultures. Ukuja hapa ulearn, ukuja hapa it's nika exchange program. Unakuja hapa kama wewe ni mwalimu, unakuja hapa kama wewe ni government visitor, unakuja hapa ulearn kitu hapa, alafu wao walearn kutoka kwako pia, kutoka kwako. So J1 iko na 14 programs. 14 programs za J1, ya kwanza ni au pair. Au pair ni hiyo tumeongelelea. Au pair ni hiyo ya kuangalia watoi. Sawa. Ya pili, camp counselor. Camp counselor ndio nimekuja kudiscuss leo. Tuta go into detail about camp counselor. Ya tatu, unaweza kuja hapa hivi na J1 visa, kukuja hapa kwa kama wewe ni college ama university student. Kuja hapa kama wewe ni college ama university student. The other way unaweza kuja hapa hivi ni kama a government visitor. Unaona, unaweza tumwa hapa na gava yako ukuje uvisit. Hiyo itakuwa J1 visa, J1 visa. Alafu kuna internship programs. Internship, unaweza kuja hapa internship. Kuna programs zinaletaga hapa watu wa intern, unapiga intern hapa hivi for a minute, for a minute. Alafu unaweza kuja kama an international visitor. International visitor. International visitor ni ingine haija exploiwa. Sawa. Alafu kama wewe ni daktari wako na program ya J1, unakuja hapa usually kama you know you're well versed in a certain we uko na nini ya certain area, uko sawa, unakuja hapa wana exchange ideas na nini. That is the thing, ku exchange either vitu, ku exchange vitu, knowledge, wisdom, whatever, exchange program. Sawa. So kama wewe ni physician unaweza kuja hapa. Kama wewe ni professor, unaona kuna maprofesa wengine mazee wamepiga research ingine ngori in a certain area, unaweza kuja hapa kama professor. Kuna exchange programs. Kila program iko na nini zake. Leo tunaangalilia camp counselor. The other way, na hii by the way nilipatana na a high school student wa Tanzania. A high school student wa Tanzania alikuwa amekuja kutoka Tanzania. High school, secondary school wako na exchange programs pia. So kama uko na mtoto wako high school anaweza kuja US kwa exchange program. Kunazo na hii program imemanagiwa na Bridge USA. So hii si story ati unakuja hapa ati si story ukisikiaga ati sijui wewe kuja agent akupeleke, agent akupeleke, hiyo ni story ya hiyo ni story ya jaba. USCIS wamekuja pamoja wakachagua sponsors. So na ukitaka kuwa sponsor unaweza apply. Nitawaonyesha hiyo story yote ya ukitaka kuwa sponsor, ukitaka kuletaga watu vile unaweza enda. Sawa. The other thing unaweza, so kama uko na mtu yako high school anaweza kuja na J1 visa exchange, anakuja hapa anahostiwa na familia hapa, anasoma high school for a minute, alafu anarudi mtaa, alafu anarudi mtaa. Na hiyo that can be so good kujengea mtoi kaa huyo nini travel history. Juu mtoi kaa huyo akikuja na J1 alafu anini utakuwa umemseti for life, utakuwa umemseti for life. Na hiyo ni high school, secondary program. Sawa. Alafu unaweza kuja hapa kama short term scholar. So kuja hapa kusoma for a minute. So hizo programs ziko. Hizi programs ziko, lakini wa nini Bridge USA imeidentify designated sponsors. Unaweza fanya kazi nao, uconnect nao, wakulete hapa, wakulete hapa. Sawa. Alafu kama wewe ni specialist, yani unapata uko well versed in a certain area, unaona, unaweza kuja hapa kama specialist wa kitu. We ni specialist wa COVID, specialist wa, we ni specialist, unaweza kuja hapa na hiyo J1. Alafu kuna some STEM initiatives. Kuna some STEM initiatives zinaleta watu hapa hivi under the J1 program. Alafu finally kuna summer work travel. Summer work travel is another way ya kunini, ya kukuja hapa. Lakini leo, so hizo ni 14 different programs za J1. Unaona hizo ni visa tayari, 14 different visas unaweza kuja nazo. Mimi nikwambiaga hapa mazee, kuna over 185 visas unaweza kuja nazo, ziko ni mingi bana, ziko hivi na nashindaga nikiwatuma. Endeni kwa YouTube channel yangu kwa sababu nimejaza information, legit information itakusaidia. Using'ang'ane, ukijaribu visitor visa ikatae. Oga utakaukia soko ukikuja na J1. Oga utakaukia soko ukikuja na visa ingine. Sawa, tuanze camp counselor. Alafu niliwaambia nitawashow nini. Acha nione kama hii nini yangu usifanye ikuwe ndogo tena sana. Aya, so unachikia hapo hivyo. Hii, if I make it, let me make it. Aya. So camp counselor ni program inasaidia, enables, inakusaidia kama umemaliza high school, if you are a youth worker, unaona, kama we ni mwalimu, inakupatia an opportunity to kuja and share your culture and ideas with people of the US kwa camp, in a camp setting throughout the country. One of the things that ina happening hapa US ni all over the US kuna kuaga na so many different camps bana. Hata actually nilikuwa nafanya hiyo nini, sijui kwa nini nilisahau kuvaa hiyo nini ya hiyo camp. Wife yangu by the way alikuwa anaendaga, alikuwa camp counselor pia, lakini wife yangu ni mlami. Alikuwa camp counselor. So every summer maze kuna kuaga na macamps kibao sana. Ziko mingi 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 sana. And so through those wakafungua ka program ka kuleta watu kutoka nje. Wanakuja, unafundisha watu culture, unaona, unafundisha watu culture yako, una share ideas, nao wanakufundisha culture yao, alafu wana share ideas. Ndio ukuwe camp counselor, wanakuambia requirements ni hizi. Unaona, requirement ni lazima ukuwe proficient, ukuwe sufficiently, yani karibu niseme sitasema, karibu niseme ukuwe unaongea kizungu kama clean goods. Watu wa TikTok wanajua ninamaanisha nini. Ukuwe unaongea sufficient proficient English, kizungu utaweza kucommunicate na watu sufficient tu, si ati nini. Ukuwe unaongea, unaweza ongea na mzungu kizungu, sufficient English, alafu ukuwe umemaliza high school. So umaliza high school, we ni youth worker, unafanya kazi na youth, we ni mwalimu, ama uko na some specialized skills. So kizungu, we umemaliza high school, we ni youth worker, we ni mwalimu, uko na some specialized skills, alafu ukuwe at least 18 years old. So 18 kwenda juu ndio wana qualify kwa hii program, camp counselor. Sawa sawa. Kuna mtu ako na maswali mpaka mahali tumefika? Kuna mtu ako na swali, uliza swali before tuingie. Tutaingia kwa nini, tutaangalia some programs, nitawaambia some programs, tutaangalia different states, ziko all over the US by the way. Mkiangalia, mkicheki hapo mtaona the different nini, hizo camps ziko in so many different nini, different programs. Kuna mtu ako na swali ya camp counselor, what is camp counselor na requirements? Requirements tu. Mwenye ako na hiyo swali, tafadhali, kama uko na maswali ingine ya visa ingine atuongelelea hii, tunaongelelea hii saa hii. Alafu ati we tukue serious watu wangu, ati nifanye video ya nini, ya wanaume wanateswa na sugar mummy US. Tafadhali tukue serious. We tuko serious hapa, tunaongea mambo ya camp counselor. Nikimaliza camp counselor tutatackle hizo maswali zingine. We Wakenya, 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 Wakenya.
Wait, okay, hi Owen. For sufficiency in English, will IELTS do? No, so they don't, our nini, our US usually doesn't do IELTS. IELTS ni hazifanyikagi hata kwa mashule mingi wanasema wanataka English test. Kenya inakuaga Kenya, Uganda, Tanzania zinakuaga zimetolewa. Sijui kama Tanzania wametolewa, lakini najua Kenya wametolewa na Uganda wametolewa. Tanzania sijui. But unakuaga umeexcludiwa from doing the English test. Sawa, tuendelee. Haya, tuendelee. So what are the benefits za nini za kukua na program ya nini ya camp counselor? Program ni kama una participate kwa nini, kwa kama camp counselor unalipwa, unaona? So unalipwa pay na benefits kama nini, so unalipwa the same way wazungu wanalipwa, hivyo ndio wanasema they pay you. So unakuja hapa ni kazi hii, unakuja na kazi, unakuja hapa unafanya kazi kwa camps. Actually, personally mi nimeongea kwa hizo summer camps kibao sana na ziko mingi, ziko mingi. So ukikuja hapa, kitu mzuri na J1 visa, unakuja unapigwa chums, unalipwa, hakuna kitu unalipa, mahali pa kukaa, unaona mahali pa kukaa, chakula ya kukula, yani wana take care of wewe na kila kitu. Alafu man, kitu mzuri na summer camps, watu wanatafuta wacha nisiharibu summer camp counselor mazee nikieka hivyo, but unapata opportunity ya kufanya kazi na young people kama wewe. So saa ingine unaendaga, kuna watu nimejua wameenda kwa summer camps, hizo summer camps wanafanya kazi na watu, watu wamemaliza high school, college students na nini, na wana fall in love kwa sababu unafanya kazi na young people age yako. Na saa ingine ukifanya kazi na watu kama hao wanakaa vizuri, watu people fall in love. Na kuna watu wengi sawa wamekuja na hiyo summer camp na nini, alafu wo before hata uchomoke ushapata mpermanent, ushapata mpoa. But hiyo sio nini motivation ya hii program, si hiyo motivation ni kuexchange culture. Lakini saa ingine unajua una exchange hiki culture, alafu guy, toa hiyo ati una exchange culture, unakuta mli exchange hata mate. No, pro culture, mna exchange tu culture, achana na mate, ni culture. Tukae hapo kwa culture, tuachane na fluids. So hiyo ndio nini mzuri because you are meeting young people wamesoma, unaona college students na nini na through hiyo unapata unajipata umesimp. Aya, so camp counselors wanafanya kazi gani? Ukicheki hapa hivi. So camp counselors, zile jobs uta nini umefanya, si ati ni kucancel watu. Ukisikia ati sijui camp counselor, si ati wewe sasa umekuwa counselor, ati una ninia watu ati wewe sasa si ati wewe ni counselor ati unasikiza watu mashida zao, unawasaidia na nini zao. Most of the time ni activities, si za kucancel watu, ni activities so many different. We unakuwa kama staff, unaona wanaweza kukuassign so many different things. Unaweza kuwa staff unapikia watu, of which I think ni hard ukuwe staff juu unapikia, juu watu wanakujanga hizo camps ni watoi wa wazungu, na sidhani wanaweza andika mtu, pengine kunao wanaweza kuandika ukuwa unapika exotic food ama kitu kaa hiyo, but so ukuwe staff. So kuna so many different positions unaweza fanya. One of the positions najua juu nimeenda hizo summer camps na Wakenya wengi wamefanyaga ni hii nini ya unaona watu wakienda kama PE sa hizi ma sports, unakuwa mazee, wewe ndio nini hapa, wewe ndio unachocha watu. Tunakumbuka pale mazee tukiendaga rugby ama on the soccer, unaanzaga tu pale, wewe ni ule mtu wa ati sim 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 mama milka milk milka. Sasa unachocha walami, unaleta energy, Ukuwe entertainer, unaleta energy kwa nini kaa hizo, eh? Ati hatutapiga kelele, hatutapiga kelele, hatuta wazungu wakiona mtu ana energy kama hiyo, mtu wangu, my friend, hey, utakuwa unaletwa over and watakwambia mahali umetoka, niletee watu kama 12, nataka hao kama 200 hao kama wewe, niletee hapa. Na hiyo ndio inafaa kuwa tunafanya. Ni unafika hapo, mtu wangu, na energy mpaka una create ya opportunity watu wengine. Juu hivyo ndio tuko, unajua energy tuko nayo kama Wakenya. Ikifika kwanza ni magames, kupiga, unapiga piga, unafanya nini, kuwa na environment, kuwe na energy, unaleta joy, na hiyo ndio kitu sana juu uta nini, wazungu wanapendaga hiyo kitu sana. Yeye unafanya hiyo kitu kuwe fun, kuwe joyful na nini, so ukuwe hapo. Ama pengine mazee, wewe ni mtu mazee, wewe ni artist, unapenda kuchora wewe ndio utakuwa unapiga watu wakienda kucheza, unapiga ma face painting manini, wewe ni artist. So anything unaweza fikiria, tutaangalia ma positions ziko available kwa some of those programs, but generally hiyo ndio idea. Unaletwa kama staff, umeandikwa kazi na hizi summer camps. Summer camps mingi zinakuanga za Biblia. So kama wewe ni mchungaji, mtumishi, hiyo pia iko hapo, kwa sababu wanataka kwanza mtu anachapa neno unachapa neno linaendelea, unachapa neno shetani anapotea. Kama wewe ni mtu bana, wewe ni mtu unaweza omba, unaomba mashetani wanapotea, kazi iko hapo. So hizi ukisikia camp counselor ni ukuwe staff umeletewa kama uwe ni mwalimu wa watoi different age groups. Kama mazee wewe unapenda one of the things wanga zina kuset apart pia ni kuwe kama pengine you have experience na kudeal na watu wako na nini, wako na special needs, watu wako na special needs, mtu wangu, alafu uko na experience ya kudeal na watu wako na special needs. That is so good, inapendekana sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna watu wengi wako na hiyo experience, na kama uko nayo, unaona ukienda hapo ndakushow hizo tutaangalia a few camps unaweza apply. Ukichora kitu kama hiyo, uchore cover letter, uchore CV na nini, mtu wangu, unaweka kitu kama hiyo, hiyo kitu inakufanya una stand out. So basically wewe unaandikwa kazi, ukuje summer camp, unaona, ukuje summer camp ulipwe do na matumizi ni kidogo. Yaani hii ni kama cruise ship. Unaona cruise ship? Cruise ship, even though cruise ship unakaa nje ya US, uko huko kwa nini, even though cruise ship unaingia 29 days na cruise ship, visa ya cruise ship haikuallow kubadilisha nini ukiwa ndani. So hii ni ile unakuja kikazi. So mfuko wako inaangaliwa, mfuko wako inaangaliwa, but unapata opportunity ya kuingia US na kukaa hapa hivi. Sawa sawa. Fiti. Twende sasa tuangalie what is the maximum age limit. Hakuna maximum age limit bana. Unless ukue sasa, unless wewe uko 80, 70, 70, 80 years old unataka kuwa. Hiyo sasa unajua at least joints zinafanya kazi. At least joints zinafanya kazi. Hainaga nini, unaweza kuwa as mature as 40 something. Hata kama uko 50 na wewe ni chocha, unaweza, yeah. Who says you can't? Nani alisema uwezi? Hakuna mtu amesema uwezi. Sawa. Okay. So hiyo ni so yeah, so many different. So actually unaweza kuja hapa mazi, unaweza kuwa cook, unaweza kuwa cook, unaweza kuwa mtu wa kuosha, unaona wewe unaosha, unaweza kuwa mtu wa kufanya dishwasher, unaweza kuwa mtu janitor. Yaani wewe unakuja, unajua saa ingine hizi nini unasaidia juu wanavaanga ma uniform ukienda masummer camps mingi. So unakuwa wewe mazee una so many different tasks na tutaziona tukiendelea hapo hivyo. Tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi. Sawa sawa. So basically hakuna nini, hakuna vitu mingi ya camp counselor. Hakuna nini mingi ya camp counselor ati oh sijui nini nini nini. Hiyo tu ni ukue tu na uto tu vitu tu tudogo. Watu wengi actually I don't think, yeah, sita mention mtu, lakini mnawajua walikuja hapa na camp counselor. Ni ma content creators walikuja hapa na camp counselor, lakini sasa hivi wako America, wako hapo. Sawa sawa. So wacha ni share screen sasa tuingie kwa nini?
Tuingie kwa sponsors. Sponsors ndio hao tunaitanga maagent. Share this tab. Sponsor ndio hao tunaita maagent. Acha ni share screen ndo tuangalie masponsor. Sponsero ndio hao unaita maagent. Sawa sawa. So J1 by the way, ukikuja na visitor unajaza DS160, ukikuja na J1 program unajaza DS 2019, DS 2019. Sawa. So kuna requirements. I think wacha nifanye screen ikuwe kubwa. Watu wa TikTok hamuoni screen. Hamuoni screen. Na screen iko na kila kitu. So basically nini? Ukitaka kuwa program sponsor, kama uko na kikamp hivi na unataka kuleta watu, by the way, wewe uko hapa US unataka kuanza kuleta watu, unaweza apply to be a sponsor. So unaona hapo hivi wanasema apply to be a sponsor. Too much. Unaweza apply kukua. Mbona hii nini yangu haina scroll bar? Yeah, so unaweza apply kukuwa sponsor kama uko na unataka kuanza kiprogram kia kuleta Wakenya hapa hivi. Unaweza ikuja hapa hivi kwa Bridge USA, apply, anza kuleta watu, mtu wangu. Anza kuleta watu. Usiwagonge sana. Don't beat them too much, too much, too much. Sawa, tuende kwa manini, kwa masponsor. Na hii sasa hii masponsor wako wengi. So niliwaambia kuna program 14. Kila program iko na sponsor. Yaani sponsor ni kama huyo agent. Na huyo agent ameselectiwa. Hapa hakuna sijui. Ukisikia mtu anakuleta nini? Oh, anakuleta, anataka kukuleta mtu wangu ati sijui na J1 na nini. Huyo mtu wangu huyo anataka kukuramba. Na kitakuramba. Wako na designated sponsor organizations by program. Unaona? So unakuja hapa, una select one of the nini? Una select one of those programs. Unaona? Au pair, college student, international visitor, kila iko na nini? Iko na sponsor wake. Ukitaka mwalimu kuja hapa kufundisha kimwalimu, wako hapo. Sawa, watu wa TikTok wanasema huyu msee anaangalia wapi akionyesha watu. Niko YouTube yangu The Kenyan American Home. Nina share screen. Na share screen. So watu wa TikTok wanaona screen. Sawa, to select camp counselor. Ukiselect camp counselor, sasa tuteremke tuone. Unaona iko na watu wangapi? Iko na 26 different nini designated sponsors. Hawa ni watu wanaweza kukuleta. Ni watu wanaweza kukuleta US. Na wako everywhere. Wako everywhere. Wacha nione kama naweza fanya nini ni. Wacha tulete nini ikue screen mzima. Wacha nifanye ikue kubwa kidogo ndio muione better. Oh, aka screen kalikuwa kanapotea lakini kamekuja. Okay. Aya, so unaona wako everywhere. Tuangalie states ziko represented. Wako New York, wako California, wako Maine, wako Minnesota, wako Florida, wako Illinois, wako New Jersey, wako New York, California tena, Rhode Island, Pennsylvania, North Carolina, California na New York tumetaja, wako Connecticut, wako IAR, AR, Arkansas, wako Texas, wako CT, Connecticut, wako MO, Missouri, wako TN, Tennessee, wako CA, California. So hizo ndio, hao ndio manini, hao ndio ma sponsors, hao ndio ma designated sponsors. Tutakujua ma sponsors, wacha tuende kwa page zao tuone, tufungue kadhaa. So tufungue New York, alafu tufungue California, alafu tufungue Maine. Maine haina watu, yeah. Actually najua mtu Mkenya mmoja ako Maine, lakini najua Maine wako wengi. Tufungue Maine hapo hivyo, alafu tufungue Minnesota kwa sababu tunajua kuna watu wa Minnesota wengi wanataka kwenda Minnesota. Tufungue Florida, hatutaangalia zote lakini Florida, International Exchange of North America, tufungue New Jersey pia. Aya, hizo ni mingi. Hizo ni mingi. Wacha tuingie kwa moja sasa. Wacha tuingie kwa moja. No.
Ati, hii kwanza, hii ya nini inaniambia, hii ya mwisho inaniambia, "It looks like you are currently in the US. We recommend the following for visitors in your region." I'm an American and interested. No, I own. Hapana. Aya, tuangalie International Exchange of North America. Wacha ni share screen. Hii screen ni ya program, hebu, hii ni ya International Exchange of North America. Hii ni New Jersey. I think tumeanza na New Jersey. Sawa. So ukikuja kwa page yao iko hivi. Kuja kwa page yao iko hivi. Nakwambia, so hawa tayari unajua wamevetiwa na kwa sababu hii Bridge USA, hii link inatoka kwa USCIS. USCIS wameappoint Bridge USA, Bridge USA wana manage hii kitu yote. Hii story yote. Sawa. So International Exchange of North America wako New Jersey. Wako New Jersey. Wanakwambia programs to the USA. Unaona? So our International Exchange of North America wanaleta watu, sio camp peke yake, sio, oh, amuoni by the way. Ni tudogo, acha nifanye ikuwe kubwa. Acha nifanye ikuwe bamba big long. Nifanye ikuwe kubwa. So, alafu tuangalie programs. View programs. Programs to the USA. So wako na hiyo International Summer Camp Staff Program, wako na the Work and Travel Program, wako na ya Australia na New Zealand pia. Wako na trainee intern program. So hawa si hawafanyi peke yake summer camps, wanafanya zingine mingi. Alafu so ukikuja hapa hivi ndio wanakwambia hii international IENA, International Exchange of North America Summer Camp Program and Work and Travel Program enables participants to explore and experience the United States of America in a casual way. Kwambia wanafanya kazi na summer camps. Sawa? Fanya kazi na, alafu anakuja hapa anakwambia apply now. So ukikuja hapo ufinye apply now. Finya apply now na kuleta kwa hii page. Hii page, ngoja. B, b, b. Apply now. Haya. Acha tushe haya. So ukikuja na hii, which summer camp program is right for you? Wanakwambia American Summers and IENA Company. Soma hizi instructions. So wako na hii International Camp Staff Program. Choose this option for full membership of IENA program, which includes job placement. Kwambia 2024 program is now open. Wako na hii ni International Summer Camp Program, alafu pia wako na direct placement program. Hiyo I think ni ya nini? Choose this option if you already have arranged your own employment with a camp or you are returning to a camp. So actually wewe unaweza enda kwa hizi macamps. So hii ni sponsor. Huyu ni sponsor anakusaidia. So huyu sponsor unamlipa, anakusaidia kutafuta, kukufanyia na kuplace, anakutafuta, anakutafutia camp utaenda, anakuplace hapo, unaingia hapo. Sawa. So tuanze na International Camp Staff Program. Ambia twende hii ya mtu ajui anything. So unaona lazima ucreate account kwanza. Kisha create account kwanza, alafu ndo unaenda through the process. Watakuuliza maswali, but basically hii ni one of the nini? Hii ni one of the sponsors anaweza kuleta. One of the sponsors anaweza kuleta. Saa ingine wanakuaga wamekupatia information ya pay na nini. Wacha nione kama wako na information ya I think hizo ni vitu I think utapewa ukienda. But this is one of the, hii ni one of the sponsors unaweza tumia wakuninie, wakusaidie na summer camps. Twende kwa ya pili. Ya pili ni inaitwa ACES, a Cultural Exchange Service.
ACES, a cultural exchange service. Hii iko Florida. Iko Florida, Riverview, Florida. So nakwambia okay, employers, recruiters, participants. Acha nifanye, tunakuja tudogo kwanza. Nakwambia participants. The J1 Exchange Visitor Program are designed to promote cultural exchange and mutual understanding between the people of the US and people of other countries through education and culture exchange. So, finya hapo learn more. Kwambia hapo hivi hiyo program wako na ka video hapo hivyo kanakwambia what is a visa sponsorship before you apply for the J1 visa, a properly designated must sponsor you. So ambia before apply kwa J1 lazima ukuwe a designated US organization inaweza kukusponsor. Nakwambia hapa ACES ni hii organization inakusponsor. Alafu wanakuambia hapo hivyo process, wanakuambia hii ACES wanafanya summer travel na summer na camp counselor. Kuna summer travel ni program ingine tuliona hiyo ya mwisho tulitaja. So wanafanya camp counselor na summer work travel. So wanakusaidia everything. Wanakusaidia everything. If approved, ACES wakikuapprove wanakupatia sponsorship papers necessary ku apply J1 visa at the US Embassy, alafu watakupatia DS 2019 na kila kitu unahitaji kwenda kwa embassy na kupata visa yako. Kupata visa yako. Sijui kama wacha ni expand kidogo hapo hivyo. Na kupata visa yako. So ni hapo who is eligible, anakuambia hapo hivyo who is eligible. Summer work travel, hatukuangalia summer work travel, but I think summer work travel pia iko na the same requirements na nini na summer work travel wako na the same nini na nini requirements na camp counselor. But hapa hivi kwa camp counselor wanakwambia wanataka international students, coaches, teachers and other individuals with experience in working with youth who are over the age of 18 years old and free of any criminal conviction are eligible to enter the US for the purpose of working at a US summer camp through participation in the Camp Counselor Program. Camp Counselor Program. Sawa sawa. So anakuambia hapa hivi hizi ndio resources kama participant, ukitaka kujua nini, ukitaka kujua updates wanakupatia hapo updates. Ukitaka hii program, Camp Counselor Program, una click hapo hivyo, alafu hapa ndio unakuja kuendelea. Unaona? Unapiga hiyo kama huyu dem anakaa alikuwa camp counselor, alikuwa camp counselor. Living arrangements, anakwambia kukaa vile unafaa kukaa. Ambia kukaa, a typical arrangement has unakaa na 8 to 12 campers. So watoi au wanakuja kucamp, watu 8 to 12 wanakaa kama na counselor wawili ama watatu. So that means for every, so mkikaa campus 12 uko na watu 12 wa kuangalia, counselor watatu, inamaanisha wewe uko responsible kwa watu wanne. Ama ukikuja ama uko basically uko responsible kwa watu wanne. Bunk conditions will vary. Hiyo ni kumaanisha kulala. Kulala unalala kwa bed za bunk beds ama unalala kwa cabins depending on saa ingine mko huko wilderness, huko nini, huko bundus, man. So basically wanakuprovide living arrangements vile wanakwambia hapa hivi, preparation and orientation, wanakwambia wataku orient before ukuje kuambiwa bla bla bla, zile vitu unafaa kujua, wanakutrain, wanakufanyia everything. Alafu roles and responsibilities, wanakwambia wewe uko kama camp counselor uko responsible mazee ku make sure vitu zinakaa poa, unaona uko involved, unaweza lead activities, unaweza lead outdoor music nini, una supervise, unachekia hawa watoi wakiwa camp, uko tu uko hivyo kwa wilderness, ni hizo ni masummer camps. So wanakupatia hizo ma details zote, alafu employment restriction, nakwambia the program you apply is dependent on your employment. Participants working as camp counselor even in While support staff positions such as office blah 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 blah. Kwambia ba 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 ba. Yeah, basically tu kukuambia nini? Kwambia unaandikwa kazi kulingana na ile kitu uliingia nayo. Alafu anakwambia apply. Utako apply, unapiga hapo apply, alafu inakuleta hapo hivyo, una register account. Ukisha register account, wanakuuliza jina, email, username, password. Una create account, alafu unaendelea hapo kujibu maswali. Kujibu maswali. Kama unakuja late, tuko YouTube. Hii video itakuwa saved, utaipata hapa hivi kama umehata. One of the reasons napendaga kufanya lives YouTube ni kwa sababu sometimes you share good information na watu wanaingiaga wakitoka. So kama umehata usijali, hii kitu yote ilikuwa recorded kwa YouTube, utaipata kwa YouTube channel yangu The Kenyan American Home. So hiyo iko nini? Iko Florida. SS iko Florida. Hii ingine tulikuwa tumefungua. Sasa tuende kwa hii ingine tulikuwa tumefungua. Hii wanasema Concordia Languages. Concordia Languages. Sasa tuangalie hii ni gani hii hapa? Concordia Languages. Sasa turudi kwa designated program tuone. Oh, Concordia Language Villages iko Minnesota. Iko Moorhead. Nilikuwa naishi by the way karibu na Moorhead. Moorhead, Minnesota. Moorhead, Minnesota. So ukikuja hapa kwa hii ya Moorhead hapa hivi, hii Concordia Language Villages. Actually kama iko kwa Concordia College, najua Concordia College iko wapi. Concordia College nilikuwa naenda shule yangu ilikuwa hapo Fargo, North Dakota. Alafu Concordia ilikuwa a neighbor nini? A neighbor school. So hii iko hapo Minnesota, karibu na North Dakota. Ambia work at the villages. Nakwambia summer positions at the villages. Unaona? Wana hire teachers and counselors, watoi. Wana hire health and wellness. Kama uko into arts, hii culinary arts, hiyo ni kama we ni mpishi na nini, ama support staff. So ndio watu wana hire. Wanakwambia teachers and counselors, practice and expand your skills, kufundisha, professional development, health and wellness man, kama uko na nini ya first aid na nini, unaweza ingia hapo healthness, ama we ni mtu fit. We ni mtu fit, hauna one pack kama mimi, unaweza ingia hapo health and wellness. Culinary arts, so kama we ni chef na nini, unajua kupika in a commercial kitchen, hiyo inaweza kuwa unaweza andikwa hapo under culinary arts. Alafu kuna support staff pia. Support staff ni unaweza andikwa kama driver, kama nini, kazi ziko mingi, kazi ziko mingi kwa summer camps. Kazi ziko mingi kwa summer camps. Hata kitu sielewagi ni kwa nini watu wengi waga hawa-apply hii visa ya J1 ya nini. Mimi sijaielewa kwa nini watu wengi hawa-apply kitu ka hii. Ni kitu ingine mazee, haina nini juu anything. Ukuwe tu wewe ni mwalimu, ukuwe ni msee unaweza chia watu, wewe ni msee wa kajim, wewe ni mtu wa nini, hii iko. Lakini I think ni vile watu hawana information. Na ndio wana nawaambiaga hii kitu niliongea, hii si mara ya kwanza naongea juu ya summer camp. Alafu usikie mtu anaenda hapa kugongwa, kwenda unagongwa mtu wangu na agent ati anakudinia, anakuleta hapa na visitor visa. Na kuna hii visa unasikia hii J1 visa inakuleta US kufanya kazi, kufanya job, wera, unalipwa dolare. Si ati nini, hii ni unalipwa pesa na ni bure kuapply. Lakini sasa ukisha huyo hao akisha kuchukua kuna ka fees wanakulipishaga, lakini hiyo fee utakuwa umeirudisha. By the time unakuja hapo utakuwa umeirudisha hapa hivi. Alafu nawaambiaga bora uingie Amerika. Ukishaingia hii Amerika, kujipanga huko ni kwako, kwingine kujipanga. Na ndio nimekuja hapa najaribingi kuambia watu wangu hapa especially, and kujeni hapa YouTube, chekini video hizi, ni video zitawasaidia ukatae nini ikutoanisha na kulipa pesa ingine. Una agent anakuja na kulipa pesa yako, unabaki ukilia bure. Unabaki ukilia bure. Aya, actually hawa wako na employment. Wako na employment nini? Ah, shoot. Wameblock hiyo website. Actually, wacha nione kama naweza fungua hiyo nini kwa simu. Wacha nifungue hiyo website kwa Acha nifungue hiyo website kwa simu nione kama nitainini. Ito Work at the Villages. Let me open your website kwa sababu kompyuta yangu for some reason ina block your website. Work at the Villages. Taka nifungue hiyo nini? The Villages, Concordia. So niweke Concordia. Kama ni hiyo Concordia, by the way, Concordia College. Concordia Languages, Employment. Wacha nataka nione hii flyer niwasomee. Nataka nione hii flyer hapa. Okay. So hii flyer wanasema, "Join others from around the world at our residential summer language and cultural immersion program for youth in northern Minnesota." Benefits of employment, wanakuambia hapa hivi: practice and expand your skills in one or more of our 14 village languages. Earn a certificate of professional development in teaching language and culture, youth development. So uko hata na opportunity ya kulearn, ya ku earn a degree, ku earn a certificate. Alafu qualify for the 25,000 Dietrich Fellowship to travel around the world. Unapata opportunity ya kushinda 25,000 scholarship ya kutravel dunia mzima. Alafu credentialed teachers, earn clock hours and documentation of professional development. Alafu international staff, practice your English, apply and expand your knowledge of American culture, education and youth. Kwambia hapa hivi, wacha nione summer camp, oh, Minneapolis, oh, employment opportunities wanasema hapa transportation assistant hapo Minneapolis, Bemidji, Minnesota, wako na transportation assistant. Wanatafuta healthcare, so RN, LPN, nursing student, culinary arts, hiyo ni watu wa chef na nini, and more. Benefits of employment: gain valuable work experience in multicultural international environment with colleagues from 49 countries, develop an expertise, you do, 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 do. Tuition discounts, pia wanapeana tuition discounts. Haya. So hiyo ni actually nilikuwa iko Concordia College. Concordia College, najua mahali iko. Kwa hapo karibu na Fargo. Iko kwa border ya Minnesota na North Dakota. Oh yeah, wamekwambia hapa, let me share this. Turudi kwa sharing the screen. Ndio hii Dietrich Fellowship unaweza shinda. Wasema named for David Dietrich Oprava, a three-time credit villager and 8-year staff member. Ah, umsee naka alikuja akachanga do mob sana, akaekelea pesa mingi. So every year watu wanashinda 25,000 ya kutravel around the world, kutravel around the world. Na kujua more, ndio hiyo nini wanakwambia hapo hivyo J1 visas. Oh, wacha nininie. Sijui kama itanikubalisha kudownload nini. Hiyo Saitore. Hainikubali, wacha niangalie tena kwa simu. Wako na international staff frequently asked questions. International staff frequently asked questions. Tuende hapo chini. Download. Ah, hizi ni maswali watu huuliza sana. Okay. Uliza oh yeah, sawa. Hii ni ya Minnesota, by the way. Niliwaambia kuna 26 different sponsors unaweza apply now. So hii hapa wanauliza, turudi hapa kwa nini? Wanauliza, "Can I work for Concordia Language Villages if I'm a non-US citizen residing outside of the US?" Wanakuambia yes. You must be at least 18 years of age. You must be a student or employee. Upon acceptance of the employment offer, and your international information, you'll be sent the DS 2019 form. Yenye itakusaidia kujaza nini kwenda embassy. What is DS 2019? The DS 2019 form is a certificate of eligibility for exchange visitor. After you receive, ukishapata hiyo DS 2019, you will need to make an appointment at the US Embassy or consulate in your country of residence in exchange for the exchange visitor, ndio upewe hiyo visa. Kama wewe ni Canadian citizen, you are not required to visit the embassy. So kama nini, kuna costs unalipa, but hiyo unaongea na hii nini, Concordia Villages. If I'm an, oh, hii ni Makemboi. If I'm a non-US citizen in the US, will Concordia Villages obtain work authorization for me? No. Obtaining work authorization is the responsibility of the applicant. Kama uko eligible. Wezi ebu I'm a non-citizen. Hizi ni maswali tu mingi za nini. Oh, kama uko hapa na nini, by the way, na visitor visa. Kama uko hapa na visitor visa B1 B2. Mtu anauliza, since I am presently in the US on a visitor visa B2, am I eligible to work at Concordia Language Villages? So hii ni mtu anauliza kama unaweza ukiwa na visitor visa unaweza badilisha. Wanasema huwezi fanya kazi na hiyo B1 B2, huwezi fanya kazi na hiyo B1 B2. However, you may apply for a change of status with the USCIS to our J1 visa. Unaona? The approval process can take at least 90 days. So kama uko hapa na visitor visa, hiyo ndio njia ingine unaweza fanya. Uapply kwa kazi kwa J1 camp counselor, ubadilishe visa yako to J1 pia. Itakubuyia time. Itakubuyia time. Haya. I think hizo ndo nini? Hizo ndo frequently asked questions. Ba, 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 ba. Yeah, basically. So hiyo ni ya Minnesota. Tuwezi fanya zote, lakini wacha tuangalie ingine. Wacha tuangalie ingine. Hii hapa ni ya wapi hii? So, let me share the screen. Tuangalie hii hapa. The world is our classroom. World is our classroom. Hii inaitwa CIEE. CIEE. Go abroad, go to the US, what can you do? Hii wako na nini mpaka ya Africa. Wako na mpaka scholarships hawa. Hii ni ya Maine. Hii ni hiyo ya Maine. Maine ilikuwa inaitwa ECIEE. CIEE inaitwa Council of International Education Exchange Inc. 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 Hii mpaka wako na scholarship. Unaona wako na available scholarships za kukupeleka mahali unataka kuenda. Ukitaka ma scholarship unaweza apply hata. Lakini sasa hii unataka kuenda America. Same same way wako na ma scholarships hapa hivi. Hebu nione hizi available scholarships ni gani. Scholarships to go abroad. Nasema CIEE offers more than 13 million in scholarships and grants annually to help high school or college students to make their dream of studying abroad a reality. So scholarships to the US. Ndio hizi scholarships za US, watu wangu. Yaani hata like mtu wangu na hii information ya nguvu hivyo. Like hata kamaua, hata kanini. Hamwezi kuwa wachoyo hivyo mtu wangu. Hamwezi kuwa wachoyo hivyo na hii information yote.
Information yote na nyinyi ni wachoyo hivyo. Hakuna hata like, hakuna nini. Haya. So inasaidia high school students. So kama uko na high school students wako na scholarship tatu. Hiyo ya kwanza wanaitwa Congress Bundestag Youth Exchange Program, inafundiwa na, iko sponsored by the US Department of State and German Bundestag. Wako na Kennedy Lugar Youth Exchange and Study Program, iko administered by the US Department of State. Hiyo ni scholarship. Wako na Future Leaders Exchange Program, pia imemanajiwa na US Department of State, inaitwa Flex. Na hizi ni za high school students. Kuna Baltic America Freedom Foundation, BAF. Fellowship hii ni ya students from hii ni ya Estonia, Latvia na Lithuania. Aya, college students wako na scholarship inaitwa Civic Leadership Summit fellowship that covers the cost for young leaders from around the world who are participating in the summer work and travel program to attend a late summer event in Washington, D.C., where they can network with their peers and learn about leadership, social entrepreneurship, and cultural understanding. Buda hiyo ni bigi. Ukikaa hii unakuja unaangalia we college student una apply bure. Una apply unapata scholarship itakuleta DC. Itakuleta DC bure. Kuleta DC bure. Alafu akwambia kuna other scholarships. Kuna kama wewe ni alumni, wako na go abroad again grant. Pewa up to 1500 ya kukuja tena, kuja tena. Yeah. Ah, hiyo ni nice. This is nice. Hii ni nice. Hawa na hii iko Maine. Unapata hii kitu kaa hii wako Maine wanataka walete watu by the way. Hizo program zingine mzuri kama hizi ni na kama Maine wanataka as many people as possible, so wanapeana hizo ma scholarships sana. Wanapeana hizo ma scholarships sana. Ah, patia ka history kao mahali wa nini community. Ukiangaliaga poa ndio unachekigi, unaona hawa wako na watu weusi kwa, ukitaka kujua hizo nini watu weusi kwa website yao. Ah, hiyo inaitwa CI nini? Work for C CIEE. Want to join us? Wako na ma open jobs hapo hivyo. Wako na open jobs hapo. So yeah, unaingia kwa website kaa hiyo unakagua, unakagua, kagua, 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 kagua. Ah, tuangalie ingine. Hii ni ya second last alafu tumalize. I want to travel. Your international adventure begins here. Go overseas. Na wako na camp programs hapa hivi, camp counselor Canada. Kuna mpaka Canada. So yeah, iko available mpaka Canada. Kama unataka kwenda Canada pia, it is one of the ways. Camp counselors Canada. Nasema kama hapa wako na work as a camp counselor or support staff at a Canadian summer camp. Learn more. Click hapo learn more. Camp counselor. What is a camp counselor? Canada. Ngambia experience Canadian. Oh, let me make it bigger. Experience Canadian culture, kufanya kazi kwa summer camp for 8 to 10 weeks plus during the North American summer. Work as a general counselor. Earn money, receive free room and board, and gain valuable experience working with children. Form close friendships and share your culture with campus staff from around the world. Kwa ambassador wa country yako na kwa role model kwa au macampus, unatumia creative ways kuengage hao na kuexcite hao manini macampus. So yeah, so hii ni kama camp Canada. Hao watakupeleka Canada. Unaona wanakupatia accommodation, wakupatia chakula.
Nakwambia food, campers and staff and campers eat in what is typically called the dining hall. Unakula buffet style. Typical day, you will fill the role of an activity counselor or general counselor depending on your skill level and experience. Time off, unapatiwa, unaambiwa participants are expected to work a minimum of 8 to 10 weeks with opportunities for longer experience. You will get an average of one day off per week with schedules varying by individual camps. So unaona wera hapo, wera hapo. Kama uko na hizo ma skills za hizo ma sports, unajua kuswim, kuna ma support skills, kuna housekeeper, cleaner, janitor, laundry, kitchen, office work, general maintenance. Kama wewe ni plumber na nini, wewe unakuja hapa traditional camps nini, wako na nini za special needs, wako na underprivileged inner city kids, wako na nini za madem tu, specialty camps, kuna traditional camps zile za kawaida. So opportunities ni mingi maze. Eligibility kwa kuja hii ni ya Canada, wanakwambia ukuwe role model for the kids requirement, ukuwe unaongea fluent Kizungu, your English doesn't have to be perfect. Unaweza ongea kama clean goods na upate pia clean goods. Wewe ni mali safi umeita clean goods. At least 18 years old by June. At least uko 18 years old, uko na reference wawili, uko mtu flexible, alafu uko available kufanya kazi June. Uko hapo, uko available, unataka kufanya kazi kuanzia June. Nani yako mtaa hana kazi, anataka kazi? Unataka kuanza kazi June. Sijui kama mko busy sana ama mnataka kuanza. Hii ndio inakwambia hiyo, hii inakwambia nini yote. Na hii ni ya Canada. Hii ni ya Canada. So una up to 10 weeks. So ukifanya nini na hao wanakuambia watakupatia kazi, confirmed placement up to 10 weeks, unapatiwa insurance coverage, room and board, mahali pa kulala, unapata visa, unapata Canadian social insurance number, 24-hour emergency support. Application ni simple, unakuwa be part of the unique Canadian community culture exchange. Fees and pocket money, hapa wanakuambia, hawa wamekupatia kila kitu. Hapa wanakuambia application fee ni $50 kuapply. Acceptance fee ukishakubaliwa wanakupatia acceptance fee ni $495. So fee toto yote $545 mtu wangu. 545 fees, alafu wanakuambia supplemental cost. The following are in addition to program yao. Work permit unalipia 250, alafu unajilipia ndege. Kuna police, kuna nini? Kuna police check, police hiyo good conduct. Alafu wanakupatia nini physician, umeenda kwa dokia ka make sure uko poa, physical health uko fiti, unaweza fanya hizo ma activities. Accommodation, da. Ile time utaingia before uingie kwa camp, hapo utalala, utajitake care of hapo hivyo. Pocket money, wanaambia ukuja na pocket money. Alafu sasa hapa kulipwa, unalipwa, camp counselor analipwa ngiri 2 per month. Support staff analipwa 2500, na hii ni Canada. Canada. Alafu anakuambia hapa apply. Apply hapo. Step 1 apply, alafu anakuitisha passport nini? Buda. Hii. Na unaingia hivyo Canada mtu wangu. Agent anakugonga pesa ngapi? Na hapa Buda. Yaani hata likes na hazisongi. Na mmepatia information hii ya bure. Hii ni information ningejiwekea nikitaka kulipisha nilipishe pesa mingi sana. Juu ningekuninia hii na nikuapplyie na mtu akugonge. Kugonge. Hii mtu akigonga 500,000 unaenda unakuja, hii unakuja kazi. Wewe ukisikia hizo manini, hii unakuja kazi. Si ati unakuja nini? Hii ukuji visitor visa, hii unakuja kazi, unakuja kulipo. Unaona wanakulipa hapo ngiri mbili, $2,000 US per month. Lakini ushafika Canada. Na hawa pia bado wako na US. Hii nilikuwa ya Canada naangalia.
Mtu anauliza, "Where do you apply?" Tuko hapa YouTube. Utapata information yote YouTube. Information utaipata YouTube. So fees wanahitaji hapa hivi. So ukicheki 545 plus work permit. Work permit 250 Canadian dollars. 795. Kuja hapo uangalie CAD to Kenya shillings. 795. Hiyo ni 94,000. Less than 100,000. Less than 100,000 na utakuja ukishalipwa hiyo nini ya kwanza, mshahara ya mwezi ya kwanza. Unajua wewe una matumizi mingi. Juu hii nakwambia ni kama cruise ship, lakini cruise ship ikiwa ndani ya Canada, ndani ya US. Eh? Wewe una matumizi mingi. Hii ni cruise ship, hii ni kama cruise ship opportunity, lakini uko ndani ya US, uko ndani ya Canada. Unaweza kaa, unaweza badilisha, ukipatana na mpoa wako akufailie, ukitaka kuingia shule ukimaliza, ukitaka ukipata work visa ingine unaweza kaa buda. Less 94, 95,000, 95,000 hii nini yao wanaitisha 95,000. Alafu unalipwa 2000. 2000 ni pesa ngapi? Na hii 2000 yako haina matumizi mingi ujue. Juu ushafanyiwa kila kitu. Watu wa TikTok wanaendelea kuniuliza una apply wapi. Ninajaribu kuwaambia information yote utapata YouTube. Hii information yote utapata YouTube. Lakini na mtanisikiza, mtaendelea tu kuniangalia hapo na ni sawa. Mimi wale wa kusaidika watasaidika. Wale hawatasaidika shauri yenu. Wakusaidika watasaidika, wasiposaidika mimi sitakosa usingizi kwa sababu haukusaidika. Kwa sababu nashindaga nikikwambia kuja YouTube channel yangu, information iko hapo itakupata. Links utaipata hapa YouTube. Nitakuwekea hapa. Haya. So unalipwa 237,000 per month. 200, unajua kitu mzuri ni unalipwa 237, ama uingie hiyo program ingine unalipwa 2500. 296 na haina matumizi. Haina matumizi. Between 240 na 300,000 ya Kenya. Unagongwa tu hivyo. Haina matumizi kwa sababu chakula, mahali pa kulala, kila kitu wanakulipia. Bure. So na ushaingizwa. Hiyo ni Canada by the way. Sijui kama hii CICC inakaa iko fiti na iko na ma scholarship. So hizi ukipata scholarship hata hakuna kitu utalipa. Hata hiyo 100,000 hakuna kitu utalipa, watakulipia kila kitu ukipata scholarship. Hii ni kitu mzuri kwa sababu unajua ukisikiaga hapa hivi unalipwa 300,000, haulipi rent, haulipi stima na maji, utilities. Yeah? Haulipi chakula. Unless wewe sasa wewe unataka kutumia pesa yako na ujinga. Sasa wewe sijui unaenda kununua, oh, sijui unataka kununua gari, unataka kununua nini. Sasa hiyo ni wewe matumizi. Lakini matumizi ya wewe ukikuwa mtu wa kujinyima na kunini, hiyo pesa inaenda savings. Watu wangapi hapa Amerika wana save 2000? Uliza watu hapa wenyewe wa US wangapi wana save hiyo pesa kama hiyo? Sio wengi, kwa sababu unakuta hii sisi watu tumeandikwa kazi, tunapatanga pesa inaingia Friday. By the time Saturday asubuhi inaenda, pesa imeenda yote na bills. Kwa nini? Kwa sababu unalipa nyumba yako, unalipa utilities, unalipa chakula, by the taxes, vitu. By the time umelipa hizo vitu zote, pesa imeenda. Hata ukuwa unalipwa pesa ngapi, unasikia oh, NASA anakuambia hapa mimi nalipwa, NASA anakuja anakuambia mimi nalipwa 10,000, 10 to 15,000 a month. 10 to 15,000 ukifanyiwa hesabu ya nini? Usipigangwe ma pressure by the way na watu wa US wengine.
Pesa hiyo ukiambiwa ile pesa mtu anaearn unaweza goroka. Unaweza goroka hivi kichwa igoroke kwa sababu ninakaa pesa. Unasikia nurse hapa, nurse tuseme analipwa 11,000 US dollars per month. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 1.7 million. Hiyo 1.7 million itakuja igongwe na itagongwa na mabills, igongwe na mataxes, igongwe na hizi vitu zote. Wewe unapata 2000 hapa clean. Wadau. Clean. Haya. Hiyo ni Canada. Hiyo ni Canada. Acha tuone kama wako na details za US. Aka ka website ni kazuri sana. Ka website ni kazuri sana. Aki we, na mnakasirishaga watu, unajua unaweza ficha hii kitu nani. Bana, we, hata live goal yangu hata hakuna kitu imesonga. Bana. Hata haijasonga. Watu wetu. Ukisaidianga watu wetu ukiexpect anything in return unaweza tu unakiexpect wa kuappreciate. Unaweza utakufa ukingoja wa kuappreciate watu. Watu wetu ukingoja wa kuappreciate hawezi kukuappreciate. Unasaidia tu kama umeenda. Haya, tuangalie sisi, tuangalie ya US. Juu hiyo ilikuwa program ya Canada. Camp Counselor Canada. Na hao wanafanya kutoka May mpaka August. Na unaingia, hii kwanza ni mzuri. Hii hata nilikuwa, unajua hata nilikuwa nafikiria visitor visa. Hii hata hii ni tamu sana. Kwa sababu hii unakuja kama umeandikwa kazi. Hii unakuja kama umeandikwa kazi Canada, mtu wangu. Au ng'ang'ani na nini? Uko na housing yako. Saa ingine unapata hata mnaenda huko kwa macabins, unapewa nini yako. Unapewa nyumba yako kwa cabin yako. We aki, msiambie maagent hii wataenda kuanza kuwalipisha hii kwanza, hii kwanza hii. Naona agent hii, huyu agent akikupatia hii, hii atakuitisha kitu kama 600,000 kwenda juu. By the way, wase wako na opportunity ya Australia pia. So kama unataka kwenda Australia ama New Zealand, hawa pia watakupeleka na hiyo nini. Watakupeleka hivyo. Kuna intern, wako na opportunities ya intern Camp California in Croatia. Nataka, oh, volunteer Albania. Na kwani yaona ya nini iko wapi bana? Jaribu kutafuta camp counselor. Hawa wako dunia mzima. Kila mahali. Croatia, Costa Rica, Ecuador, Ghana, Grenada, Guatemala, Honduras, India. Ngoja. Acha niangalie America. Juu unajua watu wengi wanataka kuja America. Angalia camp counselor na work program, alafu tuangalie the Americas. The Americas, US na Canada. Na Canada. US na Canada. Buddha share. I'm sharing. I'm sharing, but I'm sharing on YouTube. And you are not listening. And you are not listening to me when I say that. Kwa kona, Aya. So lakini link nitawekea hapa hivi YouTube. So tutoke kwa hiyo tuende kwa ya mwisho. Alafu nitafungua time ya questions. Tuende hii ya mwisho hii hapa hivi. Let me share the screen. Best summer camps. Hii inaitwa Camp Group. Camp Group ilikuwa ya wapi? Camp Group ilikuwa ya New York. New York, New York, New York. Watu wanataka kwenda New York. Kuna boys camp, girls camp, co-ed camps, day camps. No, camp jobs. Check hapo kwa camp jobs. Aya. Share hii tab, alafu so unakuja hapa hivi summer camp jobs, looking for summer jobs, alafu Tuende hapo kwa J1 visas. Travel and visa. In order to apply for a visa, you must first be hired. So hao wanakuandika, alafu once wakikupatia hiyo opportunity, uko eligible ku apply for J1 visa sponsorship directly through Great Camp Jobs. Kwambia kama huja apply for any positions, go ahead and apply hapo hivyo. Tuna apply hapa, alafu hao wanakusaidia kunini. Na wako na summer jobs zao kuna counselors, watu wa athletics kama maji, water, adventure, creatives and performing arts, horseback riding, nursing, accounting and other jobs ziko available. Basically ndio hizo. Atisema jina ya website aki. Takupatia website iko na kila kitu. Mami. Takuuploadia tu hapo YouTube. Mimi sikuagi mchoyo na information. Takuuploadia tu hapo. Takuuploadia tu hapo. Kwa hii YouTube channel tu, hii video hii hapa. Takuwekea links ya utapata nini zote. Utapata hizo nini zote. Utapata hizo nini zote. Haya. Wadau. Okay. So, maswali, questions. Oh, that's nice. Hata sikuwa na nini, sikuwa nafikiria story ya Camp Counselor Canada. But wako nazo opportunity ya Canada. So, kama unataka kung'ang'ana na Canada, by the way. Aya. Fiti. Mbia home as a home of hey, information, man, information very important.